Mithali. Tusome Mithali 5 kuanzia mstari wa 18, nasemaje? Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili nisomee. Mtu anisomee, hapo mimi sisomi kwa sababu mnasemaga pastor hii maneno natoa wapi? Leo nataka mtu asome. Proverbs 5 mstari wa 18. Nataka unisomee kwa Kiswahili. Methali 5:18. Na msome haraka.
Chemichemi yako ibarikiwe, nawe ufurahie mke wako ujana wako.
Chemichemi yako ibarikiwe nawe umfurahie mke wa ujana wako. Chemchemi yako.
Ibarikiwe.
Chemchemi ni nini kwa ndoa? Eleza. Chemchemi ni nini kwa ndoa? Mahali kuna Mahali kuna bubujika nini? Upendo. Ama mahali kuna bubujika mapenzi. Mapenzi yanabubu. Ai. Bwana asifiwe sana. Wacha niulize swali moja. Kabla uolewe na huyo mjamaa mwenye unaitaka shetani, wakati mlikuwa mna date, akikaa siku mbili hajakupigia simu, ulikuwa unasikia namna gani?
Hata moja.
Eh?
Hata moja tu ugali tena.
Unaulizwaga hiyo mtu amebadilisha mawazo ama namna gani? Amebadilisha mawazo ama namna gani? Unaanza kupiga piga nini?
Karoka
Kupiga piga roho.
naanza kujishuku.
Bwana asifiwe sana. Alafu kitu moja tu ikosee hivi, simu yake anyang'anywe simu. Na utapigia wiki moja yuko mteja. Haya, nataka nijue hapo kuna mtu ashaijipata katika hiyo hali? Kunaye? Nini ilifanyika?
Kama kwao ni karibu, mimi naenda na mguu. Naenda
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa imagine wewe uko Nairobi, eh? Na huyo mtu yuko Motito wa Ndei ama Motito wa Ndoa. Si kuna Motito wa Ndoa na Motito wa Ndei. Tuseme hata uko kwa ndoa uko Motito wa Ndoa. Na wewe uko na Nairobi. Unapiga hiyo simu, mteja unayepigia hapatikani. Upige mpaka usiku, mteja unaopatikana leo mzima hapatikani. Kesho mteja unayepigia hapatikani kwa siku mbili. Mteja unayepatikana pigia hapatikani wiki mzima. Nini nakwambia kwa mawazo yangu? Huyo
ameoa.
ameoa na akatupa lai.
Laini.
Sasa kama unakuanga na daktari wako unataka ufanye nini? Mganga, si ndio? Wengine wanaenda kwa mganga kwenda
Jua WhatsApp.
kujua kwa mganga. Sasa mganga, nimekuja na nilikuwa na boy alikuwa anafanya nini? Anataka kunimari. Na sijui nini kulitokea ngori gani, akazima simu. Na sasa hafanyi nini? Hapatikani na communicate. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo hata haiumangi sana, hiyo hata haiumangi sana. Ile unaumanga sana, unasikia simu inaingia.
Hachukui.
Mimi ako straight.
Simu inaingia, hachukui. Kutoanzia asubuhi simu inaingia, afanye nini? Hachukui. Usiku simu inaingia, hachukui. Mpaka saa 7 usiku simu inaingia, hachukui. Akili inakuambia na nani? Ako na mtu kwa nyumba. Ako na
Mtu amemkataza siku
anaogopa kuchukua simu. Unaandika message, unaandika message. Hakuna, inakwambia sent, no reply. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio unakaa chini unafikiria, watu ukikula chakula ukiweka chumvi unasikia haijatosha, unaongeza ingine.
Hata si kali.
Bwana sana. Sasa hiyo usikiange tukali ya juu, unaongeza ingine. Na sasa hiyo ndio unaanza kupika, ukienda kupika kwa sababu umempenda 100% unampiga hapa kuna nini? Kuna karatasi ya chumvi, lakini unachukua majani, unafungua, unaweka ndani ya mboga na unakoroga. Juu kuna mtu amekukoroga nini?
Wewe amani.
Nani ashawahi kujipata kwa hiyo?
Hata chai naweka chumvi.
Si ndio? Chai unaweka, unachukua chumvi, unakoroga. Ujaribu kunywa hivi unasikia Bwana asifiwe sana. Haleluya. Asubuhi kama huyo mtu labda alisahau simu kazini, si ndio? Kuna watu hata simu inaweza sahaulika kazini. Si ndio? Alikuwa na haraka sana na kuna wengine simu kuchukua simu ni mchana ni shida, labda aliwekelea mahali simu. Na huko kazini kuna sehemu unaiweka kama drawer, unaweka nani simu nini, unatoka na haraka haraka. Anajipata kwa nyumba amewacha simu wapi? Na hapo kuna babes mahali anapiga. Anapiga, anapiga, haichukuliwi mchana mzima, haichukuliwi usiku mzima. Akirudi kazini anakuta missed call 147 missed calls.
Na message ya 50.
Na message zimejaa inbox. Ukitumia message unaambiwa delete your messages first. Your messages is full. Bwana sana. Sasa anapochukua hiyo simu afikiria apigie babes wake. Ni majibu gani natoka? Inatoka majibu mazuri? Utapiga kwanza ya kwanza akate. Inaingia fanya nini? Sasa ndio unajua sasa shetani yake, si ndio? Imeingia hapo. Apige, upige, akate. Upige ingine, akate. Upige ingine, akate. Halafu atafuatisha hapo message aseme nini? Wanawake wenye mnaandika message, wenye kwa mnaandika. Unaandika message unasema una gani? Kwenye ulala, sirudi tu kwa mala yawa, endelea na mala yawa. Endelea na. So ndio unakutana kuna wanawake walipoteza vitu vizuri kwa sababu wa kukosa kitu kinaitwa uvumilivu na wisdom. Wakachukua vitu mbaya barabarani. Waliwacha kitu kwa sababu ya kukosa nini? Uvumilivu. Sasa hapa tumesoma Biblia inasemaje?
Chemichemi yako imebarikiwa, nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Chemichemi yako imebarikiwa, nao mfurahie mke wa ujana wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu labda walipoanza mapenzi alikuwa anauliza hii mapenzi hii itafikia wapi? Yaani anaombaga usiku na mchana huyo bebi wake asifanye nini? Asimu wache. Kusitokee kitu afanye nini? Wakosana. Bwana sana. Inafika wakati wanaoana. Wanapooana hata akitembea kila wakati. Akitembea na yeye anaonanga dunia mzima.
Ni yeye peke yake.
Dunia mzima inajua anafanya nini? Anapendwa. Bwana sana. Yaani ushaipendwa na mzee mpaka ukitembea na mzee unaringa tu. Unaringa tu. Na hata mtu akikuangalia hivi unasikia unaringa tu. Na hata wakati watu wamependana.
Mimi napenda kutumia kijana. Kuja. Tunafanya nini? Leta hiyo dress. Leo utavaa dress mpaka ishe. Falisha haraka sana. Eh? Mke wa ujana wa? Mke wa ujana? Vaa haraka, vaa haraka. Na itabidi siku ingine tutafute hata kanguo ka fitting kakae pale kakufundisha nako, si ndio?
Kale ka Evans. Na zikawa.
Bwana asifiwe sana. Mke wa ujana wa? Napotembea tunatembeanga aje? Eh? Hebu watu wakuangalie kidogo. Sasa wacha nisalimiwe na mtu. Hebu sikuja unisalimie nini? Nini, hebu nisalimie kidogo. Nisalimie, wewe nisalimie tu. Pretend unanisalimia. Tena nisalimia. Na usiniwachilie mkono haraka. Salimie. Mboni aje? Na sasa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Inaitwa the true, love, the real love. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani wakati umependa mume wako ama mke wako, hata mkitembea hivi mume wako tu akisalimiwa tu na mtu hivi, na hata kama ni mwanamke, na amsalimie tu kwa mkono tu akatalie kidogo hivi. Yaani na baada ya hivyo mkifika nyumbani mnajua hiyo ni kesi. Hiyo ni kesi. Huyo mtu alikuwa anakatalia kwa mdomo, kwa mkono ni nani? Ni nani huyo? Bwana sana. Na labda ni jirani wa usha. Hakuna kitu kinaendelea. Mwingine mlisoma na yeye. Bwana sana. Lakini alikushika mkono akafanya nini?
Akakuamilia.
Sasa hiyo hata sasa hiyo hata sasa hiyo bibi hata sasa hiyo hata kupika ugali anapika lakini hana appetite ya nini? Kwa sababu kuna mtu alikatalia mkono bwana ya mpaka amwambie huyo ni nani? Huyo ni nani? Unasikia? Bwana sana. So hapo ndio tunazungumzia kuhusiana na nini? Hapo ndio tunasema kwamba chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani katika ule upendo wenu kabisa kunaonekana mmebarikiwa. Mnaonekana Mungu yuko pamoja na nyinyi. Mnaonekana hakika ule upendo umetoka wapi? Kwa Mungu juu. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya hapo, wacha kutokezee mtoto mtoto wa kwanza anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa wa kwanza, wengi shida inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Kwa sababu, na nilifundisha siku nyingine na nitarudia tu tena leo. Kwa sababu yule mtoto anapozaliwa, anapoingia kwa ndoa, anaingia kama kizuizi, kama si kama baraka, kama kizuizi. Na wamama wenye Mungu kwa wakati ule nikifundisha mara ya kwanza, leo narudia. Mnasikia? Wamama, mnasikia vizuri? Mtoto kimzaa analete baraka kwa nyumba, anafanya upendo ufanye nini? Uongezeke, si upungue. Wakati huyo mtoto amezaliwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara mingi make sure mtoto amelala mwisho wa
Kitanda.
huko, si ni ukuta. Na hapa ni wapi? Kwake. Penye unalalanga mama huko tu hapo na mzee analalanga mahali pa.
Pake.
Bwana sana. Mtoto akitaka kulipua mateke alipua huko.
Ukuta.
Unasikia? Lakini shida wa mama wengi, Penye upendo inaanza kuisha. Acha niwaambie ukweli, penye upendo inaanza kupungukia ni wakati unapozaa mtoto unamweka katikati yako na mzee wako.
Boundary.
Katikati yako na mzee wako baonda. Sasa wewe badala ya kuwekelea mzee mguu, mtoto ndiye anawekelea mzee mguu. Mkono anamfanya nini? Na anamshika. Sasa mzee akiamka anakuta ameshikwa na kato. Mama ameshika huku. Bwana Yesu sana. Haleluya. Na ndio nakutaka sasa, sikiza hapa, nataka mnisikize vizuri. Sana sana watoto wa kisichana. Watoto wa kisichana. Unajua hii damu ni negative na po? Mtoto wa kisichana wakati wowote anapozaliwa, hata anapozaliwa, make sure boundary yake na baba yake iko mbali mba. Bwana asifiwe sana. Wacha huko kama anacheza pale anakuja kumrukia rukia, hiyo haina shida. Lakini wakati wa kulala, anaanza wakati wa kulala. Yeye anajuanga ile analala karibu na nani? Na dadi, si ndio? Si mama. Yeye anajuanga ile analala karibu na nani? Kwa hivyo kila wakati anajuanga analala karibu na dada. Wakati ataanza kuerevuka umwambie lale kwa kuta, anasema hapana, mimi nalala karibu na dadi. Bwana sana. Na inaendeleanga hivyo na anazoea joto ya nani? Ya dadi. Na joto ya dadi nani anafaa kuzoea? Mama. Na umwachia mtoto azoee joto ya nani? Na ndio nakutaka wasichana wengi hata akikuwa wakubwa si watoto wa mama, ni watoto wa nini?
Baba.
Ni kwa nini?
Ulimwachia baba.
Ulimwachia? Ukawachia baba upendo wote kwa nani? Haya, naitwanga Babas.
Daughter.
Baba's daughter wenye muko hapa, Bwana asifiwe. Baba's daughter wenye muko hapa, Bwana asifiwe. Wenye mnapenda baba kushinda mama, Bwana asifiwe.
Mimi napenda baba yule.
Bwana asifiwe sana. Ilianzia wapi? Connection ilianzia wapi? Kwa kitanda. Kwa hivyo hata wewe mama ukisema naenda kwenu, maana si watoto wakisema nakwambia mami wewe enda. Wewe enda salama, usawasalimie huko. Sisi tuko hapa na dadi. Sisi tunabaki hapa na dadi. Wewe unaenda kwenu peke yako ukiwa bachelor, wasichana wamebaki na dada. Sasa unaenda kwenu, unaambia watoto wako wapi? Wako na baba yao. Na watoto wakipigwa simu unakuja, hapana hatukuji. Hatukuji huko, sisi tuko na baba yetu.
Yetu. Kuna dadi wetu.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio nakutaka mara mingi hata mimi na bibi yangu hapa tunakuwa na shida saa kidogo. Wakati wa kwenda out, hawatakangi mama yao. Wanataka twende nao peke yao. Kwa sababu anajua ukifika huko, unajua msichana anajua kuomba kitu. Anajua kuitisha ki? Bwana sana. Ni mtoto lakini kuja hapa. Ni mtoto lakini anajua kuitisha baba yake nini? Kitu. Anamwambia, "Daddy, daddy nikwambie kitu." Unajua venye ameshika baba yake? Unaona venye ameshika baba yake? Amewekelea mkono wapi?
Kwa mabega.
Daddy nikwambie kitu. Daddy unakataa? Hapana. Hata ukishikwa namna hiyo utakataa kweli?
Hapana.
Utakataa kweli?
Ujashikwa hivyo hawezi kata.
Na baba yao alikushika lini hivyo?
Haukumbuki. Haukumbuki.
Au shukumbuki lini mama yao alikushika akawachia watoto wapendo kwa watoto? Kwa hivyo watoto kitu chako kilichotoka wanataka wanafanya nini?
Watoto. Baba.
Wanapata. Na wanakiona wakiwa na mama yao wakati wanapelekwa nje out. Wakati wanataka hii mama anasema hapana, hiyo ni pesa mingi. Hiyo ni pesa mingi. Mwambia mama na wewe mami, kwani pesa ni yako? Pesa ni ya dadi, ni yako, yako ni ya dadi. Wewe mama sijui unakuanga namna gani wewe? Kwani wewe ndio unatoa pesa mama ni ya dadi? Tukienda na dadi tunakuwa tuna enjoy venye tunataka, lakini tukiwa na wewe hatu enjoy. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo upendo inaanzianga wapi?
Kwa
Unaanzianga wapi?
malazi.
Mama mwenyewe akapeana ndoto yake kwa nani? Kwa baba. Mama amengorota Usiku mzima ameangalia ukuta ngorr, ngorr. Naye mtoto amewekelea dadi mguu, ameshika dadi. Bwana sana.